Asante sana Zainab kwa taarifa hiyo. Na baadhi ya wamiliki wa ardhi katika eneo la Longonot mjini Naivasha wamelalamika kuhusu kuvamiwa kwa mashamba yao na wachimbaji wa mchanga ambao bila kibali wanasababisha mmomonyoko wa udongo mara kwa mara. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na maelezo zaidi.
Hii ni sehemu kubwa ya ardhi katika miteremko ya eneo la mlima Longonot, maarufu kwa mchanga wenye rutuba na bora. Kwa sasa watu wenye nia mbaya wanasemekana kuvuna mchanga kwa ajili ya ujenzi wa nyumba.
We had contacted the Longonot police who are with us, and they did apprehend the truck, one of the trucks, and one of the officers, the Longonot officers, got in the truck to take it back to the police station.
People are invading people's land and excavating sand. And this is a very big cartel because this is not the first land that it's happening like this.
Madala hapa wakilaumiwa kwa kuvamia eneo hili na kuchukua mchanga na kuuza kwa bei ya kiwango cha chini cha shilingi 14,000.
They're digging pits more than 20 feet deep. They're selling the sand. I think they sell for about 14,000 shillings. And since they're not going far, they're going very close. As you see, the main road is right here. Naivasha Mai Mahiu Road is right here. It's very close, so they're not incurring much cost in transportation.
Wakati wa ziara yetu hapa, trekta hii ilikuwa ikisawazisha mitaro kwa gharama kubwa, ilichangwa na magari ya usafirishaji wa mchanga.
No, people encroaching. I have given nobody no authority to come to my land and start ferrying sand.
We have really lost a big value of this land because once it gets destructed like this, then it means that it has no value.
Wamiliki wa mashamba wanasema kuwa licha ya kuendelea kwa lalama kwa vyombo vya usalama kusitisha uvamizi huu, hamna hatua zozote zimechukuliwa.
We report you have like 5, 4 Bs and nothing is happening.
These cartels, if they are not stopped, we are going to lose, the value of this land is going to go to nothing.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.